MSAKO wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Taran, taran, taran. Hello.
Hello.
Hi.
Hi.
Una sauti? Toa sauti nikusikie. Okay. Nimependa braids zako, umependeza.
Asante.
Umesuka?
Dina Hair.
Chinga?
45K. Yeah.
45K. Okay. What do you do?
Studying.
Unasoma?
Ndio.
Unasoma nini?
Education.
Sawa, najua.
I mean, yeah, I'm pursuing Bachelor of Education.
Oh, okay.
Yeah.
Mwaka wa ngapi?
Watatu.
Mwaka wa tatu.
Koedi.
Kwa hiyo unataka kuja kuwa teacher baadaye pia?
Si ndio?
Ndio.
Eh?
Ndio.
No, education ni pana. She can do more than that. Si ndio?
Ndio.
Wewe unataka kuwa nani?
Mi napenda kufundisha lakini.
Unasoma college in education or with education?
In.
Wewe ni mwalimu wa kudumu. Kwa with hapo sawa unaweza ukasema. Okay.
Unapenda kufundisha?
Ndio.
Level gani?
Advance.
Advanced.
Yeah.
Taweza kweli?
Yaani wewe ndio teacher advance.
Ndio kwa sababu
Takuonea.
Walimu wanafunzi wa advance unawajua wewe?
hapana. Ndio kwa sababu field pia nilifanya advance afu walikuwa wananisumbua, lakini kuna siku ikabidi ni
Hajakusumbua? Usumbufu wako kwenye nini zaidi wanafunzi?
yaani baada ya kusalimia nakwambia mambo.
Sasa sikasha kupima?
Wewe unataka kuambiwa shikamoo?
Ndio, mimi mwalimu wao hata kama bado yani bado naonekana mdogo lakini mimi ni mwalimu wao.
Kashapima kaona anakumudu.
Hapana, niliotandika ndio maana wakaanza kuniheshimu.
Advance.
Ndio.
Usiniambie. You're 23.
Yeah.
Mdogo.
Sasa mfano labda mwanafunzi akikupenda, sawa? Usicheke, mwanafunzi amekupenda.
Pengine ishawahi kutokea.
Sawa? Akakutongoza.
Nzuri.
Na wewe utaki kumdisappoint, utafanyaje?
Ah,
Yaani sio utaki kumkubalia na utaki kumjibu kwa kumdisappoint, asijisikie vibaya, sio anakuogopa tena. Unajua kuna majibu yanaweza kufanya hata siku nyingine mwanafunzi akawa anakuogopa hata kukuona. Ila kwa namna unaweza kumjibu, sawa alikutongoza lakini bado hakuogopi tena kwa sababu ulimjibu. Kuna namna ulimjibu, unafanyaje hilo kitu?
huyo inabidi niongee naye privacy kwanza. Nikiona haelewi anaendelea kunisumbua, nitamripoti kwa mkuu wa shule.
Sasa kwa nini unamfikisha mbali hivyo mwanafunzi?
Lazima, kwa sababu kama anaendelea ina maana itakuwa tabia yake.
Okay.
Atatongoza na walimu wajao.
Nguo gani hupendi kuivaa?
Dera.
Kwa nini?
Mi mwembamba alafu ukivaa naonekana
Linaficha vitu.
Henga.
yani kama limenivaa lenyewe yani.
Kama msumari umevuka kitu hiyo.
Ndio.
Kwa ni dera tu.
Okay, sema umependeza.
Bra,
Napenda, kuna baadhi ya nguo lazima nivae bra.
ila leo hujaona umuhimu
Of course.
Sema ana kitu fulani hivi huyu kwenye mjengo na eneo huyu.
wa kuvaa. You're very good. Sasa wanafunzi wako watabaki na nani?
Mjengo ana eneo.
Sasa kwa kipindi hicho nitakuwa bado
Okay, this is the thing. Wewe unasoma bachelor in education, yeah?
yeah.
Una ndoto ya kuja kuwa mwalimu. Sawa. And I'm interested kufahamu kwa nini umechagua Parimatch Bingwa. Why do you want to chip in kwenye Parimatch Bingwa?
Education ni plan yangu A. In case ikifail, mimi napenda urembo. Kwa sababu pia nishashiriki baadhi ya Miss UDOM lakini pia Miss Higher Learning. Kwa hiyo urembo ni plan B yangu.
Ulishika nafasi yanga?
Niingia top, I mean Miss UDOM nilikuwa third run up. Alafu Miss Higher Learning niliingia top 10 lakini nilikuwa ni Miss Photogenic.
Oh, okay. And you are.
Thank you.
You're beautiful.
Yes on me.
Yes.
Ah, watu kwenye jumba we.
Yes.
Huyu tunaenda naye kwenye jumba huyu.
So with me, I don't know. Hata nikisema no, haina nguvu. I guess we'll see you.
Thank you.
Bye. Hutaki kupiga nao picha?
Mwenye yako sema.
Nimeacha simu nje, nataka
Unataka kupiga picha na Ndalo?
Sawa.
wote.
Jamani. Cameraman yuko wapi? Njoo simama hapa. Njoo huku. Huku patakuwa rahisi. Njoo.
Tupige picha hapa. Ngoja kwanza.
Tusimame.
Sio kusimama, wewe njoo kaa. Weka.
Awe jaji.
Alia, mbona kama kutengenezea kesi.
Smile basi. Nafasi ya kipekee sana hii. Ama
Kwani nikikupa kijana wangu mfundishe fundishe fresh.
Thank you so much.
Wa form 5, form 4 hapo.
Tutaongea.
Eh? Basi sawa, tutaongea baadaye.
Inategemeana pia na masomo.
Hawa ni vijana wa hovyo. Hawana vijana wowote wa kusoma.
Wewe unamfundisha nyumbani lakini.
Tutaongea baada tukimaliza hapa, muda sio mrefu.
Sawa.
Unakuja nyumbani unamfundisha jioni unaondoka.
Na ananukia vizuri. Sio mtu anakuja hapa jamani, harufu hiyo yani.
Sawa. Huyu jumbani moja kwa moja. Jumbani moja kwa moja.
Nimesikia chumbani. Kaza kusema kaka kijana.
Zaidi ya washikaji na Wanyamwezi, lakini pia kuna pisi
Kali.
sema kali.
Kali.
Inakuwaje?
Safi.
Wewe umetoka ndani unatabasamu, wakati mimi najua kila anayetoka hapo kakunja sura fulani hivi.
Kwa sababu I guess nimepita.
Umeulizwa maswali gani mpaka umepita? Yaani imekuwa rahisi kiasi hicho?
I don't know, lakini nimeingia, nimejikuta niko free, wanaongea vizuri, yani wanakuchangamkia. Kwa hiyo nimeongea free, nimeongea kila kitu, nimejielezea kwa uhalisia.
Kwa mna jaji yote ambaye amekuletea jasho kidogo.
Hapana.
Chief Judge kasemaje baada ya kumaliza mambo yote?
Amesema hawezi kupinga chochote hapo.
Kwa sababu wewe ni
Piskari.
au sio? Sawa, ukienda mjengoni kwa mfano, kitu gani ambacho unahisi kwamba utakifanya tofauti na episode iliyopita?
Yeah, siri yangu. I guess kila mtu ataona. Nataka niende kitu ambacho kitakuwa ni tofauti ambacho hakionekana kwenye mjengo kwa season 2 iliyopita. Kwa hiyo
Wewe ni mwenyeji mgeni Dodoma?
nimekuwa mwenyeji tayari kwa sababu toka nimeanza first year mpaka sasa hivi third year tayari ni mwenyeji.
Dada nani?
Diana.
Dayara, sawa. Ni msako Parimatch bingwa na dada yetu hapa yeye anasema kama tayari kashapita. Tusubirie kwa sababu top 10 tokea Dodoma itakuwa hadharani kupita page za Instagram za TV3 na Bingwa Show.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Comment ça va? Aya ça va. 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 Comment ça va?
Bwana, hawa ni washikaji zangu ambao wamejitokeza kwenye msako wa Parimatch bingwa msimu wa tatu kipande hiki hapa cha Royal Village. Kama ambavyo unaona washikaji wana dance hapa, lakini sio wote ambao wana kipaji cha kudance tu peke yake. So tutapiga nao story mbili tatu kuhusiana na namna ambavyo wamepata taarifa hii hapa ya msako wa tatu wa Parimatch bingwa na wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya nini mbele ya majaji wetu. So nitaongea nao mmoja mmoja kufahamu kutoka kwao. Inakuwaje?
Oh, kama kaa fresh.
Uko vizuri? Unakuta nani?
Naitwa Newton.
Kwa nini umeamua kuja kushiriki kwenye msimu wa tatu wa Parimatch bingwa?
Sinaelewa sisi kama madansa, kwa vitu kama hivyo itakuwa kutupita. Sinaelewa uhakika.
Una dance tu?
Na dance pia. Na dance tu. Bas, sina chengine, mimi na dance.
Huyu ni dancer peke yake. Inakuwaje mzee?
Fresh.
Uko vizuri?
Ta.
Unaitwa nani?
Anaitwa Kid Chino Wanaman.
Kichino Wana Man.
Yeah.
Nini kimekuvutia kuja kwenye msako wa Parimatch bingwa msimu wa tatu Dodoma?
Kimenivutia kitu kikubwa sana. Kwanza tunajifunza vitu vingi, tunapata mtonyo wa kutosha, hivyo tu.
Na wewe ni kudance tu unaweza?
Kudance, kurap kidogo.
Okay, bingwa unaifuatilia lakini?
Yeah, naifuatilia.
Nini ambacho unakiona kimekuwa kikubwa zaidi kwa msimu huu?
Kikubwa kwanza tunajua sehemu, yani tunawezesha kupajua sehemu nyingi kama Dubai.
Kupitia Parimatch ndio? Okay, sawa. Mwanetu inakuwaje?
Fresh.
Uko vizuri?
Poa.
Naona tuna Chino Wana Man ajaye baadaye.
Uhakika mwana.
Umekuja kuonyesha nini? Kudance tu au una kipaji gani kingine kwenye msimu huu wa tatu wa Parimatch bingwa?
Amekuja kudance, mimi ni dancer automatically. Yeah, ila naimba kidogo japo kwa sio sana. Ila kwa sasa hivi nimebase kwenye kudance yani.
Dancers ni wengi hapa, nimeona zaidi ya watu 10, 20. Una uhakika kupita kupenya kwenye mchakato huu wa watu wote?
Kila kitu ni mipango ya Mungu, kwa hiyo namwachia Mungu. Humu ndani ndio tutajua.
Okay.
Yeah.
Mwenetu hapa pia ni yuko kwenye crew hii hapa. Mambo fresh?
Poa kama kaa uhakika.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Vax TZ. Ni msanii wa CB na tuzo ya msanii bora mwaka huu CB pale. Ya ni dancer pia kwa sio sana, ila nimebase sana kwenye muziki.
Hii ni crew au kila mmoja amekuja kivyake hapa?
Hii ni crew pia, ni tunasaidiana unajua. Kama nikitoa ngoma yangu pia wananidansia kwenye mambo yao, tunasapotiana.
Usipoenda wewe mjini, hata mwingine akienda unyama.
Uhakika. Yaani imetosha. Yaani akitoka mmoja ametusupport wote. Ya na
Ulisikia wapi Parimatch Bingwa na kwa nini umekuja kushiriki?
nimekuja kushika kwa sababu matangazo yalikuwa ni mengi. Of course hata chuoni kwetu kwenye TV pia nimesikia kwa na natamani shiriki pia nipite, yani hiyo ni ndoto yangu kubwa.
Ukisema madensa wametosha, sasa uonyeshe kitu kingine, ni kitu gani? Na kuimba.
Hapo labda nitajaribu kuigiza kidogo. Yeah.
Unapenda role gani kwenye kuigiza?
Hapo kama unajua tuseme labda kama mtu fulani hivi wa kawaida, yani naishi maisha fulani normal hivi, yani ile.
Kwenye mjengo wa Bingwa unajua kwamba wanaishi maisha halisi kule. Unaijua hiyo? Kupika unaweza?
Kupika ndio naweza of course.
Kiasi gani?
Mimi sote napika tu. Kasoro labda yani la ugali napika, wali napika, pilau ya napika.
Pilau pia.
Ya napika.
Viungo vya pilau ni vipi na vipi mpaka pilau likamilike?
Viungo pale kuna pilau masala, kuna nini labda kuna vile vitunguu swaumu, kuna vitunguu cha kawaida pale, mafuta, unategemea na yeye mwenyewe utakavyo. Unajua tumetofautiana kupika, tokea na yeye utakavyo. Yeah.
Mwenetu. Kama kawa.
Kama hakika.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Dickson John Michael.
Kwa nini umekuja kushiriki kwenye Bingwa?
Nimekuja kushiriki kwenye Bingwa kwa sababu wenyewe matangazo niliona ni mengi, afu kicheke yenyewe na kipaji nilichonacho. Kwa hiyo nimeenda kumekuja ukionyesha ili si unaelewa tena kila mtu akione yani.
Una kipaji gani?
Na kipaji cha kudansi.
Dancers nimeona ni wengi hapa mzee wangu. Utapenya kwenye huu mchakato, washikaji zako naona karibia 10 20 wako hapa.
Ndio, japokuwa mimi ni dancer lakini wote tumekuja kuonyesha nilichonacho, lakini kwenye crew yetu hata akienda mmoja bado poa tu yani. Uhakika yani.
Basi waonyeshe washikaji zako namba yako ambayo umepewa hapa, alafu kama ukipenya itakuwa ni unyama. Waambie namba yako ni 343.
Namba yangu ni 343 hii hapa ni uhakika yani.
Unyama.
Uhakika yani.
Hamna noma mzee wangu.
Haina kwere. Uhakika yani.
Tukutane ndani kwa majaji.
Hamna kwere yani.
Hapo mlipo mpo 6. Sawa.
Ndio.
Hapo nje wamekuwa watu wengi sana mmekutana nao, si ndio?
Ndio.
Kibao. Tunachukua watu 10 kutoka Dodoma. Definitely hamwezi kuingia wote. Mnakubaliana na hilo?
Ndio.
Na mko poa.
Fresh.
Akichukuliwa hata mmoja fresh.
Poa tu. Good.
Hiyo mtiti baadaye.
Sasa ina maana gani kuja kama kundi?
Hatuwezi jua, labda mmoja wetu anaweza akatoka kati ya sisi.
Akafanyaje?
Akatoka kati ya sisi.
Akatoka kati yenu.
Wakati wote mnacheza jimbo moja.
Ndio.
Na huyo mmoja akitoka kati yenu kwa mfano akashinda. Let's say wewe.
Ndio.
Itakuwaje?
Kwa mimi
Zaidi ya milioni 30 utagawana na wenzio?
lazima, kwa sababu mimi bila wao nisingefika huko.
We.
Ndio.
Maneno. Wanaanzaga hivyo hivyo.
Anko, naijua hiyo.
Ha, sure.
Au sio?
Kama sio unapokea tu hela mwanzo kupigia simu unapokea ongea na secretary.
Okay, fine. Nyie mna dance. Mna dance nyimbo aina gani?
Kama pia.
Bolingo. Mnacheza. Mimi nataka mnicheze. Taarabu. Mnacheza. Mnafanya. Mimi nataka tucheze taarabu.
Simu ya nani na play muziki? Na internet yanko?
Taarabu una?
Play taarabu.
Mcheze yenu afu mnichezee taarabu.
Hiyo mduara fulani hivi.
Muda tunatafuta hiyo taarabu. Muda mnatafuta hiyo taarabu. Chezeni ya kwenu. Ila leo taarabu mundani tunacheza.
Yesu nasema nampenda Chino nye.
Mashabiki wa Chino hapo.
Unajua kuna
Nginja nginja hiyo inakuja hiyo.
Hivi
Nginja nginja.
Napoteana hapo hapo kama poteana hapo. Yaani kama
Zombie hivi itazipigwagi.
Apigwa we.
Ah, ndio imeisha kwenye nginja nginja. Ngoja wachape taarabu.
Twende hapo. Taarabu huwezi kucheza na wewe ni dansa.
Simu haina bando.
YouTube pia hamna. Au nitafute mimi huko. Unayo huko?
Wait.
Tafuta tu YouTube. Mpe Jimmy ya connect hapo. Mnafanya mazoezi?
Taarabu gani wanaitaka kwanza? Au yoyote? Mzani utanikomoa lakini wapi?
Unaitwa
Taarabu gani?
yoyote.
Mwenye maneno mengi huwa namuangalia, wala ubaya sijengi, wala nampotezea. Wajinga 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 nawapotezea. Najua wanipigishi kelele. Sasa mimi nina kitu kwenye kuimba na ila najibeza tu. Mnataka mnijaze hapa niende kweli kuimba. Kesho unakuta viewers watatu.
Jamani.
Twende.
Wewe.
Umu tu, umu tu, umu tu.
Humu tu.
Huyo watano huyo.
Dunia vinalia na watu kwenye dunia. Kajunge alia. Wapi chief jaji? Ila kuwapotezea watu muda.
Wewe.
Twende. Vidole wanangu, sioni vidole. Sioni vidole wanangu. Ah.
Oa, nalipeleka sasa sehemu ya kuchangamka eh? Eh? Nipeleke mbele.
Ila kuwapotezea watu muda.
Ah, hizi staili za Kiarabu.
Naogopa lawama, walimwengu na wajua.
Wewe.
Japo wataniona mambo ya wanadamu, bora kuyapote. Twende wanangu, twende. Tafuteni fursa kuingia kwenye jumba. Jumba sio lele mama.
Mambo ya kwenye nyumba sio ya mama.
Japo yatauma.
Twende.
Niandama yaniuma, lakini natulia. Ah.
Bwana, inatosha jamani, tutaua watu.
Ah. Viuno vipo wanangu.
Twende hapo moja moja.
Oya, mmoja mmoja anasogea mbele hapo, mmoja mmoja.
Wanamuangalia, wala ubaya sijengi, wote nampotezea.
Wewe.
Wapi wanachuo?
Mwenye maneno mengi wanamuangalia, wala ubaya sijengi, wote nampotezea.
Basi. Kivumbi leo.
Haya, we.
Inabidi nyie mtakuja siku ya finali ya bingwa kuja kuburudisha.
Tosha. I say hizi style, hizo ni style za taarabu hizo.
Sasa wanangu, nyie mna kipaji kikubwa sana. Mnajua kudance. Mna yaani hilo ni kundi lenu kabisa rasmi, si ndio? Mna social media?
Ndio.
Eh? Kwa nini? Kundi lenu linaitwaje? Eh?
Nimekaa.
Main characters. Sasa nyie kama kundi na page ya kundi. Sio unaelewa? Nyie mna kipaji kikubwa sana. Na hapa tunapochukua sisi tunachukua mtu mmoja mmoja na sisi tunaona kama kundi. Sio unaelewa? Mimi najitolea kwa support kwenye nyie mnafanya hizo kazi zenu, sawa? Mnafanya hizo kazi zenu, wewe utanipa namba yako. Mtakuwa mnafanya hizo kazi zenu. Alafu mimi support kubwa ambayo nitawapa ni kwa mfano kama labda nyimbo za wasanii, wewe mimi na wengi sana wasanii. Labda mmedance nyimbo ya msanii mmedance vizuri nipe, mimi nitampa ataipost. Sio unaelewa? Nitafanya hivyo. Lakini pia kwenye social media kama TikTok ndio watu wengi sasa hivi wamewekeza. Watu sasa hivi hawategemei sana si kwa msio, si wengi wamewekeza nguvu kwenye ma TikTok, ma Instagram kwa sababu kazi zinajieleza zenyewe. Sio unaelewa?
Sawa. Mike unasahau.
Ah, Mike eh? Sio unaelewa? Kwa hiyo jitahidi muwe na page ya TikTok, muwe na page ya Instagram. Hiyo itasaidia na itawaboost sana kwa sababu watu sasa hivi wanapenda kuangalia vipaji. Na sio na sasa hivi mtu kuliko kwenda ukumbini kwenda kuangalia vitu, anaingia zake tu TikTok, anaangalia hivi.
Ana record challenge, ana post, watu wanaona, mtu anaenda viral.
Watu wanaona? Yes. Mtu amewapenda, mtu unakuta vitu vinaondoka viral kabisa.
You know? Yes.
Kwa hiyo kitu cha kwanza ili mtu apate pa kuanzia kwa support, muwe na account ya kundi, sio ya mtu mmoja mmoja. Ikiwa mtu mmoja mmoja, sisi tukitumia account yako wewe, kundi likivunjika, wewe ndio umefaidika, japo wote waliboost ile account yako kwenda kufika ilipo, si ndio? Labda umepambana ifika 100,000 afu ina jina lako, wewe ndio mmiliki. Ile ikiwa ya kundi, tayari mimi nina haki ya kusema hii account ni ya kwetu, wewe haikuhusu hii, tuiache yote. Sio unaelewa? Kwa hiyo pateni account moja ambayo ni ya kundi, ya TikTok na ya Instagram, afu anzeni kupiga kazi zenu, mimi nitakuwa na support pia.
And you never know, kwa sababu industry ya dancing sasa hivi inazidi kukua. You know, watu wanawekeza kwenye dancing, you know, wasanii sasa hivi wanatafuta dancers, personal dancers. So you never know, inaweza ikawafikisha mbali. You know, but as a chief judge wa Parimatch Bingwa season 3, we need more than talent, that is one. We need more than wewe kuja hapa kucheza. Ndio maana uliniona nilikuwa nawauliza maswali nje ya dancing, because I want to know your IQ, I want to know confidence yenu ikoje, I want to know looks, mko vizuri, mnavaa vizuri, mmependeza, you know how to dance. Hivyo ni vitu viwili ambavyo mimi nimeviona kutoka kwenu, but yet havitoshi kuwawezesha nyie kuwepo katika jumba la washindi. You get what I mean? Lakini Ndaro is over here, amejitolea kuwasaidia, and I'm pretty much sure mkizingatia ushauri wake mtafika mbali zaidi kupitia hiyo talent yenu ya dancing.
Yeah, sure.
You get? Sawa? And you guys are very young, 19 pamoja na 21, very young. Mna vitu vingi zaidi vya kufanya, and you never know, pengine next auditions mnaweza mkawepo na mkafika mbali zaidi, but not as a group, kwa sababu sisi tukisema hapa tukuchukue wewe tuwaache wenzako, it's not going to make sense tena, haitakuwa kundi tena. Am I wrong? Yes.
Cha muhimu ndugu zangu ni kufanyia kazi haya mlioambiwa, na tunaamini ya kwamba kutengeneza content at least moja kila siku ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo push up. Push up jamani. Vitu vinaenda.
Asanteni sana
Asanteni sana.
Focus hard work. Wewe nipe namba yako mwana, nitawacheka.
Umetisha sana vijana, umetisha sana.
sana, mmeniinua mpaka mimi nicheze, kweli mmetisha.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.
Nikawa mshiriki mshiriki hivi.
Namba yako iko wapi kijana?
Au nimejipanga sana.
Lakini mbona sasa kama wanataka kuharibia washiriki wetu?
Yaani kama yeye ndo amepangwa bana, wanataka hivi.
Na wangekuwa wanapendeza hivyo, ingekuwaje sasa?
Wow. Mimi nataka nipate experience kidogo kwanza kwa Chief Judge. Tumeona Arusha ilivyokuwa. Of course Arusha kama piskali hazikuwa nyingi sana. Ila hapa kama
Arusha si wagumu.
hapa kimekuangusha nini kwa watoto wa kike?
Of course.
Sana. Imekuwa kwa watoto wa kike, of course pisikali za kutosha, but kama kuna mmoja alikuja hapa akavaa ndala, I didn't like that.
Yeah.
I didn't like that kabisa. Unajua mimi sipendi mambo mtu mwenye kuchukulia poa vitu. Unajua tuko hapa serious.
Yes.
Hii kitu inaenda kubadilisha maisha yako. You never know. Sasa kwa nini unakuja hapa umevaa ndala, mdada mzuri, mrembo, umeumbika, unakuja hapa umevaa ndala kweli?
Hadanganyi.
Ilini disappoint sana, na alirudi mara ya pili kuomba.
Katika yeah.
Nimempa another chance ya kesho arudi hapa akiwa amevaa vizuri. So for me, nimefurahi kuona kwamba wadada ni wengi na wamejitokeza kwa wingi, and I'm expecting to see more.
Okay.
Yeah.
Lakini pia tumeona vile ambavyo yani lundo limekuwa kubwa sana. Ukiangalia Bingwa namna tathmini ya nje ni kama show fulani entertainment, ndio maana wengi wasanii wasanii.
Whoa. Sana.
Je, yale maswali ambayo kama chief judge unaibeba show, umeona uelewa wa namna Bingwa inavyoeleweka mtaani?
Of course. Well, kuna kwa wengine ambao wanakuja hapa. For example, wa kwanza kabisa alioingia, that was my first question.
Yeah.
Na specific ilikuwa kwa sababu nataka nielewe ichi uelewa tulionao ya Parimatch Bingwa msimu huu wa tatu ndo upo kwa wote, ama ni ile mtu kaokota njiani tu kwamba yo kuna audition sehemu wanatafuta, kwa sababu kuna watu wanahisi labda hapa tunatafuta vipaji, na ndio maana kila anayeingia anajaribu kueleza and tunajaribu kuwaelewesha kwamba it's not only about talent, it's more than that.
Yeah. Yes.
Ndio maana nitakujudge kuanzia ulivyovaa, confidence yako, the way you look, the way you talk, IQ yako, emotions zako unaziendesha vipi kote huko. Ingekuwa just about talent, ungeingia hapo ungeimba, ningekwambia no ama yes, but it's more than that.
Yes.
So tunajaribu pia kuona uelewa wetu tulionao wa Parimatch Bingwa ndo upo kwa watu wote outside pia, ama ni inachukuliwa tu it's just mashindano ya vipaji. But I'm grateful kwa sababu kuna wengine wanakuja wanaelewa. Kama kuna kijana alikuja hapa ameielezea vizuri sana Parimatch Bingwa.
Jamaa wa Udom eh.
Yes. Ameielezea vizuri sana. So yeah, we're looking forward to more.
Yeah. Sawa, hiyo ni Parimatch Bingwa Season 3 ikiwa leo ni Dodoma, ikiwa ni day 1. Of course, Chief Judge kazungumza vitu vingi sana na vile ambavyo havitarajia kaviona hapa Dodoma. Ndaro umejoin na sisi Dom, au sio eh? Umeonaje kwanza mchakato mzima?
Nimeona kwanza watu wanahitaji fursa. Yaani hizo fursa ambazo mnaziandaa watu wanazihitaji na wanazisubiri kwa hamu sana.
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa unaandaa kitu ujue sasa kuna vijana ambao wanahitaji fursa, wanahitaji ajira, wamekaa kwa ajili ya kusubiria. Ndio maana unaona mwitiko mkubwa sana kwa Dodoma hapa. Japo nafikiri kuna baadhi ya watu wengi hawajui zawadi ni nini. Zawadi haijatangazwa kivile, ila watu wamekuja tu kwa sababu wameshajua hii ni fursa.
Yes.
Ni fursa ambayo itanibadilishia mimi maisha yangu, whatever itakuwa ni kwa ukubwa, ni kwa udogo, kwa kiasi gani, ila wanachokihitaji ni fursa. Kwa hiyo mimi napongeza kwa Dodoma kwa sababu wamechangamkia fursa tuliyoitangaza, wamekuwa na muda, wakati sahihi, na changamoto imekuwa tu sehemu ndogo kwa sababu ni watu ambao kila mtu ni kwamba yani kwa sababu ni mji mkuu eti kila mtu alikuwa busy.
Yeah.
Tangazo limkuta akiwa kwenye mishemishe zake.
Anachomoka.
Kwa hiyo mtu wengi wanakuja na ndala nini vitu kama hivyo.
Kuna mshikaji mmoja alikuja hapa akapiga hadi magoti. Yule mshikaji anamuongeleaje kwanza?
Yule jamaa kwanza
Alikaa chini yule.
yule anatuambia kwanza taarifa imkuta kwenye basi, sababu yeye anafanya kazi kwenye mishemishe za mabasi hizi.
Yeah.
Yeah.
Kwamba taarifa imkuta kwenye basi, akaona kwa kwenda nyumbani, akapiga trip chini, akaja akaanguka kwenye audition moja kwa moja.
But unamwona kama yule alikuwa na kitu. But the problem ni kwamba alikuwa amepiga moja baridi moja moto. Kwa hiyo kitu kidogo kinaenda.
Yeah, yani yuko sawa.
Yuko sawa.
Alikuwa ashawaka kidogo.
Yaani alikuwa yani wa moto. Kwa hiyo lakini kama yule tumempa chance kesho arudi akiwa vizuri.
Yeah.
Sijui, kwa sababu he has something, lakini I want awe na akili yake, awe sober.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Tulitaka tumchallenge tukamwambia akae chini, kumbe ndio tunamsaidia. Si amelewa?
Unamsaidia apumzike.
Akapumzika kabisa.
Sawa, huu ni msako Parimatch Bingwa Season 3 ikiwa imepewa nguvu na Parimatch. Kumbuka Parimatch ni kati ya makampuni ya kubashiri nchini Tanzania yenye vitu vingi vizuri vizuri na kampeni kubwa Twenzetu Dubai. Sisi tunapiga soda majaji hapa watuambie vile ambavyo umeona. Dodoma bwana, tulikaribishwa na mshikaji wetu wa nguvu sana anaitwa Jimmy Jamal. Umeionaje? Wamekuwakilisha vema ama wame chochora chochora?
Bwana, kwa siku ya kwanza hawajani disappoint sana, japokuwa nategemea kuona vingi kutoka kwa watu wa Dodoma kwa hizi siku mbili.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo bado muda upo na naamini kabisa kwamba Mpaka tunamaliza tutakuwa tumepata washiriki ambao wako timamu timamu kabisa.
Timamu.
No, so unajua, so, nao lazima tuangalie vitu vingi.
Okay. Au sio?
Yeah.
Sawa, mimi nawashukuru sana bwana. Najua day 1 imekuwa ngumu kidogo, lakini day 2 pia itakuwa nyingine nyingine. Chief Judge, neno la mwisho kabisa kwa mtu ambaye anafuatilia Parimatch Bingwa Season 3, ikiwa sasa hivi tuko Dodoma, tutaenda Mwanza pia, unamwambiaje kwa namna ambavyo meza kuu hiyo inataka washiriki?
Yes, so mimi ni wito, natoa wito tu kwa vijana and yoyote ambaye anaona kwamba ana uwezo na ana criteria zote au anatosheleza kuwepo katika jumba la washindi, asiache hii fursa ipite.
Yeah.
It's more than zawadi ambayo itakuwepo.
Yeah.
Tunazungumza mara kwa mara. Of course, zawadi ya mshindi ni zaidi ya milioni 30 za Kitanzania. That's a lot of money. But also kuna vitu vingi ambavyo unapata. Sijui unaelewa, kuanzia kwenye branding, networking, kufahamika, kueleweka, kuonekana, that's a huge thing.
Yeah. Yeah.
So watu wajitokeze kwa wingi and waje wakiwa wako well prepared, kuanzia kwenye mavazi, looks zako, IQ yako, ongea vitu ambavyo vina make sense. Kama una talent, talent yako onesha yani kwa ukubwa. Umeona huyu jamaa aliotoka hapa, mwanzo alikuja mnyonge, lakini karudi mara ya pili, I think akili yake imefunguka kidogo.
Yeah.
I wanna see him kesho tena akirudi atakuwa vipi.
Yeah.
So watu wazingatie vitu kama hivyo and wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hii ni fursa. Na siku zote kijana, ukiona fursa yoyote kwa sasa hivi, please just go for it, because you never know.
Yeah. Yeah. Mi katika kitu ambacho nimekipenda pia, namna huu mshikaji ambavyo anapambania yani mwenzake, unasikia hiyo feeling yani.
Mwenzake. See? Yes, exactly.
Yeah. Sawa, hii ni Parimatch Bingwa Season 3 na nimezungumza majaji. Hii ni day 1 na kesho day 2. Of course mchakato ni ule ule mtu wangu. Kumbuka Dodoma tuko zetu hapa. Check the page ya Instagram ya TV3 Tanzania Bingwa Show, andika makomenti yako pale mengi tu. Lakini nikwambie hii sio kwa udhamini, hii powered by Parimatch. Parimatch na kampeni yao ya Twenzetu Dubai. Bashiri mara nyingi uwezavyo kwa mtonyo kidogo tu upige mapene. Katika vitu ambavyo navipenda zaidi ni Aviator mtu wangu, yani ule ni mgodi ambao haukauki, sawa. Lakini pia energy ambayo nayo sasa hivi hapa, Switch imehusika, vitamin C na zinc ipo ndani yangu, so tumia kinywaji hicho uweze kuenjoy. Na leo ni siku ya kwanza, siku ya pili itakuwaje? Chill hapo hapo yani.
Msako wa Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.